Twende mheshimiwa, twende mheshimiwa.
Maswali. Wewe ngoja.
Hapa tunakusaidia twende hapa.
Tulia hapa, tulia hapa hapa. Tulia hapa. Tulia hapa hapa.
Kiwa tu jamani,
Wewe unaona hii ni barabara hii? Hii ni barabara.
tuweke lami kwenye barabara, serikali iangalie.
Hii.
Cheki sasa wananchi
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Kimara Mwisho katika mtaa wa Murieti jijini Arusha, ambapo hii leo wananchi wa eneo hili wamekusanyika kwa wingi na kufunga barabara hii ambayo inaelekea Pateli, na kikubwa zaidi wakilalamikia dimbwi hili ambalo limegeuka mateso kwa wananchi hawa pindi wanapoelekea katika shughuli zao mbalimbali za kijamii. Lakini kikubwa zaidi, baada ya wananchi wao kufunga barabara hii, alifika mheshimiwa diwani wa kata hii pamoja na mwenyekiti wa mtaa huu, na wananchi wakawalazimisha wapite kwenye dimbwi hili waone kadhia ambayo wananchi hawa wamekuwa wakipitia kila siku, na iliwalazimu viongozi hao kupita kwenye dimbwi hili kama unavyowatazama hapo.
kama mnanijamisha
Twende mheshimiwa, twende mheshimiwa.
Lakini baadaye alifika mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa na kuzungumza na wananchi hawa na kutoa maagizo kwamba barabara hiyo ianze kufanyiwa matengenezo. Na wakati tuko hapa pia tumeona TARURA wamefika na vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa ajili ya kuhakikisha basi barabara hii inakarabatiwa. Kutoka Arusha, jina langu ni Baraka Lucas na hii ni Jambo TV.
sasa jamani,
Twende.
Leteni wewe.
Leo jamani, twende. Twende, twende, twende jamani.
Mwenyekiti njoo Asidondoshe.
Twende. Hamna mtu atakayeshika simu Ni hali kweli kama unapoiona ndio mwenyekiti.
hii hali yenu jamani,
Yaani
Ile malalamiko.
jamani, serikali
Twende baba.
kwa nini unaogopa?
iangalie hali imekuwa hali ni mbaya.
Waandishi hapa. Haya.
Sasa hii mateso gani hii?
Waandishi wa habari njooni sasa.
Tunaenda naye taratibu.
Sasa naona kama
Tulia, jibu
Twende
mnanijamisha kwenye
maswali.
mheshimiwa, twende mheshimiwa.
Wewe ngoja.
Hapa tunakusaidia twende hapa.
Tulia hapa, tulia hapa hapa. Tulia hapa. Tulia hapa hapa. Nataka nikuulize. Nataka nikuulize swali hili. Hii ni barabara au ni bahari?
Au tunafuka samaki.
Hii ni barabara au bahari?
Hii ni
Tuleteni kambare.
Hii ni barabara.
barabara.
Unaonaje barabara kwenda kwako iko hivi?
Watuletee kambare.
Mi naomba hivi, we mwananchi tulia.
Ya kwenda kwako iko hivi.
Hii ni barabara, ni barabara ya wananchi, tena ni barabara kubwa ambayo inastahili iwekwe lami, sio tena kuweka vifusi vya moram.
Ehe. Ya wana? Ehe. Ile inastahili? Aha.
Moram haifai maeneo haya, inatakiwa tu jamani
Sasa nikuulize swali. Wewe unaona hii ni barabara hii? Hii ni barabara.
tuweke lami kwenye barabara, serikali iangalie. Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara.
Hivi. Hii ni barabara. Hii ni eneo la kufugia kambale, si uongo.
Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati.
Wewe mwenyewe
Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara.
naomba ni kwa sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Kweli hali sijaipenda, na mimi kama mwenyekiti ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha, ile ni daftari, ile si barua.
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Hapana. Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona.
Vitu viwili tofauti.
Alete hapa kama yuko mwananchi mwenyewe daftari alete hapa tutaona hiyo barua TARURA.
Ile ni daftari na si barua. Hivi.
Jamani, hii kweli ni mbaya. Kweli ni mbaya, hii barabara imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa tuweze kutoboa kwenda hospitali?
Hapa hali ni ngumu. Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu.
Aha, kumbe unalijua ni
Watu wangu wa Murieti kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia atujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndio.
Kwa leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula tunacheka.
Hapana, hii barabara nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu. Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hichi.
Nyie kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020, na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi Hapana, wewe acha simu yangu. Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji tena.
Kupiga hatupigi.
Hii imetosha.
Sisi hatupigi.
Kwamba tu hatuamini barabara au nini?
Hatupigi. Hatupigi mtu.
Naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga. Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani angekuja hapa.
Nyamazeni basi vijana wangu. Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Murieti tunateseka kiukweli.
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali. Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa?
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa. Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateni.
Swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Tulia, tulieni, tulieni. Swali la kizushi nauliza. Kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu. Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
Naomba nisikilize basi. Kati ya wewe, kati ya wewe na mwandishi wa habari, yupi?
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali nje na swali babu?
TARURA ndio, yani ndio wanatukwamisha kwenye hizi barabara zetu.
Nauliza swali, kati ya wewe, kati ya wewe kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kufikisha hizi taarifa?
Hizi taarifa zote nimefikisha jamani, ndugu zangu wananchi.
Ulifikisha?
Hatukutaki, tumemchoka. Mbise ni muongo, ametudanganya mwaka wa tatu, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise. Inatosha, inatosha.
We.
Haudi huku, hatutaki, ondoka. Ondoka. Hatutaki. Hatutaki aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hapa hatutaki hapa.
Nakuomba haya.
Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sisi hatutamsikiliza.
Haya, rudi. Tulia, tulia. Tulieni. Tunaomba tuongee, tuongee.
Hatutamsikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki. Huyu hatutaki. Yaani kama wewe umekuja, hatukutaki.
Tulia, tulia.
Hatukutaki. Hatukutaki hapa. Yaani hapa si hatukutaki. Hapa si hatukutaki.
Tuongee basi.
Yaani hapa sisi hatukutaki.
Unamtaka nani?
Hatukutaki. Aje mkuu wa wilaya hapa.
Unamtaka nani?
Aje mkuu wa mkoa.
Atampigia. Ngoja nimpigie aje.
Tutamsikiliza.
Tutampigia, tutampigia.
Wewe
Tutampigia aje? Tutampigia aje? Tutampigia aje? Anakuja mkuu wa wilaya, tutampigia.
kama wewe ndio umepigiwa simu uje.
Hamna.
Kabisa hatukutaki.
Acha fujo basi.
Hatukutaki bana.
Acha fujo, acha fujo rafiki yangu. Acha fujo, acha fujo, acha fujo. Acha fujo wewe. Itatengenezwa barabara. Acha fujo.
Kwani diwani? Wewe una kero hivi?
Tulie, tutulie.
Aje leo anatudanganya miaka mitano.
Tulieni, tulieni.
Miaka mitano anatudanganya hawa.
Tulia, tulia, tulia.
Tunateseka namna hii.
Tulieni, tulieni.
Wali sisi tunateseka.
Tulieni. Mimi nasema ngoja atakuja.
Tunateseka.
Tulieni. Haya, atakuja, atakuja, atakuja.
Aje hata mkuu wa mkoa tunamtaka. Tena akija Makonda ndo raha sana.
Acha hasira. Haya basi atakuja.
Akija Makonda ndo raha zaidi.
Tunaomba utulivu.
Sababu Makonda akija hapa atatusikiliza na itafanywa kazi siku moja hii.
Sawa.
Hapana. Miaka mitano.
Tunaomba ngoja BBC anakuja.
Miaka mitano. Hii tunateseka namna hii. Miaka mitano tunateseka namna hii. Hapana. Hapana diwani. Kwani wewe sikusikilizi?
Nisikilize rafiki yangu.
Wewe sikusikilizi.
Nisikilize rafiki yangu.
Hapana.
Barabara hii
Hapana, hapana. Hapana. Sikiliza kwa kitu moja. Tafadhali, ngoja. Naomba sikilize. Sikiliza kwa kitu moja. Naomba sikilize. Naomba sikilize. Yaani wewe ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani. Ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani.
Acha fujo rafiki yangu.
Ulipokuwa mwenyekiti ulikuwa unatusaidia.
Acha fujo rafiki yangu.
Umekuwa diwani unatudharau. Hapana. Hapana, watu tusikilize. Kabisa. Hatukusikilizi. Hapana. Yaani wewe hapana. Yaani hatukutaki. Hatukutaki.
Diwani. Oya, hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Mkwara wa Jojo, mkwara wa Jojo, hatutaki. Hatutaki. Tunamtaka Makonda. Tunamtaka Makonda.
Diwani, wewe kisa Anatembea na gari, sisi wananchi wako, mimi nakuchana live.
Sawa, bana.
Mimi nakuchana live. Sikilizeni jamani.
Naomba bana, tusigombane.
Subiri subiri nikuchane live, subiri nikuchane live.
Hii ni mafuriko tu bana, ni mvua tu.
Wewe niache basi, niache.
Acha fujo, acha fujo bana.
Mimi kisa yeye anatembea na gari na barabara ya kwenda kwake amemwaga kwa rukwaru yote. Barabara ya kuingia nyumbani kwake ni Ulaya. Alisema sisi tuogelee kama samaki. Huyu diwani huyu sio mtu mzuri, hatumtaki diwani jamani. Yeye anatembea na gari, sisi hatumtaki tena, ajiuzuru huyu diwani, ajiuzuru, sisi hatumtaki. Ajiuzuru. Yeye anatembea na gari, sisi ananiambia hata mimi
Hatumtaki.
Diwani tumemchoka jamani, tubadilishie uongozi.
Kila siku anatudanganya. Kila siku anatudanganya. Diwani kalale. Kama unakaa pale barabara, angalia.
Angalia kule, hatumtaki. Oh, angalia kule, hatumtaki.
Angalia. Wewe angalia.
Tunamtaka Makonda.
Wananchi wana hasira.
Tunamtaka Makonda. Wananchi tuna hasira.
Wananchi wana hasira. Kalale.
Hatumtaki.
Hatukutaki.
Tuna machungu.
Angalia barabara. Angalia barabara.
Hatumtaki.
Hii ni barabara na unakaa pale, unakaa pale. Hii ni barabara.
Na barabara inaenda mpaka kwake.
Mpaka kwako inaenda.
Mpaka barabara inaenda mpaka kwake.
Na unakaa mlimani.
Barabara ina gani?
Diwani unakaa mlimani.
Alafu tunaambiwa tuna viongozi.
Ni kwa nini?
Viongozi ina gani?
Hapo unataka madaraka tena baadaye.
Angalia kwa Ali.
Unapita bila kupingwa kwa hali hii.
Kwa Ali.
Hii ni nini?
Barabara ina gani?
Anapita bila kupingwa. Oa blaza, watu wanateseka. Watu wanateseka.
Watu wanateseka kuhusu barabara, wanafunzi wanateseka.
Kama mtaka kuhakikisha ni pale kwake.
Kwake ni pazuri. Kwake ni pazuri.
Kwake ni pazuri.
Nakwambia hivi, kwake ni pazuri huyu jamaa.
Tengenezea yeye.
Sisi tunateseka.
Anajitengenezea yeye kwake tu anatengeneza.
Alitengenezea yeye kwake ni pazuri. Kwa Ali watu wanateseka, mpaka wanafunzi.
Huku anatengenezea.
Na mimi namuelewa huyu jamaa, unasikia? Pale kwake pale, kuanzia pale kwa alikoweka baa pale. Kuanzia alikoweka baa pale mpaka kwake nyumbani kwake pako vizuri. Haya, ukienda pale Buffalo, mahali ambapo ameweka baa yake pale ni pazuri, hakuna hata tope.
Sasa huyu jamaa anataka kwake tu.
Hakuna hata tope. Alafu hapa tu barabarani anategemea mpaka 2025 ndio tumpe kura eti ndio nani?
Ni akina mama vielele.
Na akina mama ndio wanatuponza.
Watu wanateseka.
Ona wanapoteseka watu huko.
Wakina mama ndio wanatuponza.
Ni akina mama vielele.
Wanateseka. Yaani wakina mama ndio wanatuponza.
Kajenga.
Twende tu. Tuone. Twende tu. Mnaonaje hapa? Jamani. Mnaonaje? Tunaishi kama kambare huku.
La kwanza hilo, la kwanza.
Sasa
Hilo la kwanza.
Bado.
La kwanza.
Bado.
La kwanza.
Bado.
twende, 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 twende.
Bado. Twende tu, twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Bado, bado, twendeni tu, twendeni. Twendeni, tutafika tu. Hii ndio inafaa, inataka.
Kama unavyowaona wananchi hawa, tangu saa 12 wameamua kufunga barabara kwa shinikizo la kwamba hii barabara itengenezwe, barabara ambayo ina madimbwi makubwa, wanafunzi wanashindwa kupita, lakini kuna watu wanafanya biashara maeneo haya, watu wanashindwa kuingia kwenye biashara zao. Barabara imekuwa ni kazia kubwa kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa mtaa huu. Baada ya kusikia hizo taarifa, tuliweza kuja mara moja, tukakuta kuna kundi kubwa la wananchi, na kwa hivi sasa tu wengi wamesharudi kwenye shughuli zao. Tumeongea, wameleta hoja nyingi nyingi nyingi, tukaongea, lakini mheshimiwa diwani akasema zilitengwa milioni 400 hapa. Akasema ameshawasilisha kwa maandishi, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika. Na sisi tukasema mnyongeni Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tukasema kabla hujamshughulikia mtu wala hujachukua maamuzi yoyote, ni vizuri ukasikiliza upande wa pili kwamba mwenzetu wa TARURA watueleze wanajua nini kwenye hii barabara kwanza. Karibu.
Asante, asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kama mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, mimi ni meneja wa mkoa na historia niliyokuwa nayo mimi kuhusiana na hii barabara, kazi kubwa ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika hapa ni ujenzi wa mfereji kwa ajili ya kuondoa maji ambayo yamekuwa yanatuama mara kwa mara. Lakini ninachofahamu ambacho kilitokea huko nyuma ni kwamba kulikuwa kuna shida ya kutoa njia za mwelekeo wa maji, na wananchi ambao wanatumia hii barabara especially kwa maeneo haya, mna taarifa ya hicho kitu, kwa sababu hata kuna clip moja niliiona, maelezo ambayo yalikuwa yametoka ni hayo kwamba kulikuwa kunatakiwa sehemu ya kuachia kupitisha njia za maji. Njia za maji zimekuja kuruhusiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu wa fedha, na sasa hivi ni Disemba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaandaa bajeti kwa ajili ya matengenezo ya kazi za mwakani, lakini hiki kilichotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni dharura, hatuwezi kukaa tukasubiri bajeti ya mwakani. Kuna wakandarasi ambao walipangiwa maeneo mengine, tunabadilisha maelekezo ya kazi waje kushughulikia kazi ya hii hapa.